Maana halisi tu kwa neno husika halo ni nini? Neno kama neno husika kwa Kiswahili.
Neno kama neno halo ni kama habari.
Sasa kwa nini tusitumie kumtaarifu mtu akitupigia kwamba habari yako bwana kuliko kutumia halo?
Ni mazoea tu, lakini ukisema halo habari ni kitu kimoja. Sema wengi tuliozoea ni kwamba ni halo.
Basi tujitahidi tutumie Kiswahili chetu, sifanye mazoea ya kutumia lugha ya wenzetu. Sisi Kiswahili chetu kinadumaa kwa sababu hatutumii maneno yetu ya Kiswahili. Tujitahidi kujitumia maneno yetu ya Kiswahili. Tukasema kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza.
Sijasikia, jaribu kurudia.
Kafa Manzese mazishi Sinza. Haraka sana.
Kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Simba, kafa Manzese mazishi Simba.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa bibi nani?
Hmm?
Mama nani unaitwa?
Stelato.
Unaitwa Sperata. Na wewe ni msafiri.
Mm.
Wanasema msafiri ni nini?
Si abiria.
Kuna kauli wanasema msafiri.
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 Sijui.
Ni huwa nasikia msafiri kafiri, ni kweli?
Sijawahi sikia hivyo.
Hilo neno haujawahi kulisikia.
Eh?
Haujawahi kulisikia hilo neno?
Sijawahi.
Wewe ushawahi kuacha mara ngapi?
Eh?
Ushawahi kuacha mara ngapi?
Kuachwa?
Eh.
Ah.
Haujawahi kuacha hata mara moja.
Sijui.
Usijue kwa nini?
Sijui basi. Basi.
Yaani kuachwa simaanishi kuachwa vipi, kuachwa na gari ya labda ukisha kata tiketi labda kuachwa na gari.
Kuachwa na gari. Sijawahi.
Hujawahi kuacha pia na gari.
Eh?
Hujawahi kuacha na gari.
Sijawahi kuachwa. Unaona kama hapa nimeisubiri.
Basi una bahati nzuri sana. Mimi nishaacha mara nyingi sana na gari bibi. Unaweza kuongea na simu bila kusema halo.
Mm.
Kwa mfano,
Tunaweka sikioni alafu na nyamaza.
yaani unataka kuongea na mtu ajue wewe upo unamsikia na yeye anakusikia, unaweza ukasemaje bila kusema halo?
Naambie, ambie hivyo.
Yaani assume ndo umeweka simu sikioni ndo unaanza kuongea maneno mawili matatu. Gari lako.
Alafu.
Basi tukutakia safari njema. Faza vipi? Faza. Kwema? Okay. Kwema kabisa. Mimi nakusalimia tu mzee wangu.
Ah, sawa.
Sasa. Unasubiri basi. Unaelekea mkoa gani mzee wangu?
Da.
Unaelekea Dar. Basi safari njema mzee wangu. Sister, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa bibi nani?
Happiness.
Happiness maana yake kwa Kiswahili?
Furaha.
Furaha. Yaani wewe maisha yako yote una furaha.
Yeah.
Ushawahi kuacha mara ngapi?
Be.
Ushawahi kuacha mara ngapi?
Mara nyingi.
Umeacha na nini?
Na gari. Mpenzi. Rafiki. Na
Unaweza ukaongea na mtu bila kusema halo? Ongea mtu na simu bila kusema halo.
ndio.
Jaribu kidogo.
Unasemaje?
Yaani chukua simu, jifanye kama umeshapokea sasa unaongea na mtu.
Mambo. Mzima.
Kwa bila kusema halo inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Kwani halo zaidi kwa Kiswahili nini? Neno halo.
Ni neno tu linalo pay attention.
Ndio kwa Kiswahili.
Ni neno linaloweka utayari kabla ya kuongea, kujua kama mnasikilizana.
Basi na ni neno ambalo linaeleweka hivyo, lakini maana yake halisi kwamba tafsiri ya neno halo kwa Kiswahili ni nini?
Eh,
Mfano labda kwa Kiswahili tunaweza tukisema father maana yake ni baba. Halo maana yake ni
sidhani kama ina Kiswahili chake.
Kiswahili
Naomba unisaidie.
Kiswahili. Mfano tukisema katika simu yako unaweza ukapigiwa utasema nimekuta miss call, maana yake kwa Kiswahili ni nini? Unaweza ukashinda kujibu, lakini Kiswahili ipo na inajulikana na inaeleweka. Tunajitahidi kufahamisha, kuelimisha zaidi watu ili wasikariri kutumia Kiingereza tu, bali watumie Kiswahili ili kukipa nguvu Kiswahili na kukifanya Kiswahili basi kiendelee kuwa juu zaidi. Ushawahi kujifikiria labda au kujiuliza ile zebra wanahitaji kwa Kiswahili?
Nimesahau.
Ila unajua
Na nimesahau ila huwa nafahamu.
kwamba zebra wanahitaji na traffic light labda?
Zebra ndo zebra kwa Kiswahili.
Hapana, zebra kwa Kiswahili ni mnyama. Kwa wenzetu wanachukulia ni sehemu ya kuvuka. Sasa kwa Kiswahili je, inaitwa nini?
Mm.
Ile ni changamoto.
Sanitizer labda ushawahi kujifikiria kujiuliza kwa Kiswahili ni nini?
Kitakasa mikono.
Ila kidogo lime
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10 11 haraka haraka.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Hebu ita mara tano haraka haraka. Musa Hasani, Musa Hasani mara tano.
Musa Sani, Musa Sani, Musa Sani, Musa Sani, Musa Sani.
Habari mzee.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Hapa tupo mkoa gani?
Hapa mkoa wa Dodoma.
Leo na jana ni sikukuu ya nini?
Leo 8-8
Na jana. Na nane ni inahusu nini?
Wakulima.
Hapa nyinyi mnalima nini zaidi Dodoma?
Sisi unajua yani swala la wakulima, yani sijui nisemeje. Yani kwamba Dodoma analima zabibu.
Mlima zabibu. Hakuna zao jingine tofauti na zabibu.
Labda ni uwele.
Uwele. Na unapatikana kwa wingi katika mkoa huu, sio?
Kwa mkoa wa Dodoma.
Na ni katika labda upande wa zao la biashara.
Zao la biashara.
Ndio.
Zabibu wenyewe ndio wanatumia kwa biashara.
Kwa biashara. Na labda neno Dodoma lina tarakimu ngapi na labda unaweza ukazitaja?
Tarakimu za Dodoma ziko 6.
Mmoja wapo labda mmoja mmoja ukianza kutaja.
D
Tarakimu hizo.
O
Tarakimu.
D tena. O M A.
Tarakimu. Nashukuru sana. Habari?
Kwanza huyu.
Mimi naongea na wewe mama mahesabu.
Salama.
Hizo ulizonazo mkononi bei gani?
56,000.
56,000 kutoa 12,000. Imebaki bei gani?
44.
48 ukijumlisha 250.
Si 44 250.
Unaweza kuhesabu mpaka 10 chap chap.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10 mpaka 1 chap chap.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Sema asha osha uso haraka haraka.
Asha uso, asha uso.
Bosi vipi?
Safi basi.
Na wewe umekuwa wa mwisho tu.
Ndio.
Au na nyumbani pia umekuwa mtoto wa mwisho?
Ah, ni wa mwisho kweli.
Wa mwisho kweli?
Eh.
Basi bahati yako nzuri. Ushawahi kujiuliza labda kitu kinachoitwa miss call kwa Kiswahili nini?
Miss call.
Miss call.
Miss call ni ripoti.
Yaani katika simu miss call unaona kwa Kiswahili, yani unaweza kumwambia mtu ili aelewe kwamba ni nini miss call.
Ah, kwa Kiswahili kwa sababu lugha ni ngumu. Si.
Lakini ndio lugha yetu ya taifa, kwa hiyo sababu usikimbie, tuitetee lugha yetu ya taifa.
Ah, ni mtihani huo.
Na vibration?
Vibration. Ni mtetemo.
Kwa message delivery maana yake ni
Ripoti imeenda.
pote kwamba imeshafika sehemu husika. Sawa vizuri. Na contact.
Contract.
Yaani kwa Kiswahili, yani kwa haraka haraka tunaweza kusema sehemu ya majina, lakini je, contact kwa Kiswahili ni nini?
Contract ni
Contact kama contact kwa Kiswahili. Changamoto kidogo.
hiyo ni mtihani.
Message.
Message kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili si barua.
Yaani message katika simu, message yenyewe message.
Neno message. Yaani ni ujumbe.
Kwa Kiswahili ujumbe.
Eh.
Ushawahi kufika Dar es Salaam?
Yeah.
Kuna mzee mmoja anaitwa Musa Hassan, unamfahamu?
Nani?
Musa Hassan.
Musa Hassan. Namsikia.
Ita jina lake mara tano chap chap.
Musa Hassan, Musa Hassan, Musa Hassan.
Bwana, tunashukuru kwa muda wako. Sisi ndio tunafanya hitimisho letu la exclusive interview katika maeneo ya stendi kuu ya Dodoma. Tunashukuru sana.
Asante.